Mawazo gani? Mjomba. Mbona hivyo rafiki yangu uko mbali sana?
Aisee Kiege umeanza kunifuatilia. Mambo yako hayo.
Sisi tunapiga story hapa rafiki yangu wewe.
Aisee mambo yako hayo umeanza kunifuatilia.
Umekaa.
Aisee, namuona Kiege. Ameanza balaa lake. Sasa mwambie nitamsumbua.
Umeachana na mkeo nini? Naona ile mmegawana mmegawana nusu kwa nusu.
Unaona? Sasa mambo ya mke wangu mimi wewe yanakuhusu nini Kiege?
Yeye kachukua nguo zako, umechukua nguo yake.
Sasa Kiege bwana wewe. Ah.
Mwanangu kweli nyinyi watoto wa Tanga nyinyi.
Aisee nguo hii imetoka Saudi Afrika hii.
Wapi nyinyi watoto wa Tanga na mambo yenu hayo? Mtoto mchele mchele.
Nguo imetoka Saudi Afrika inauzwa bei ghali sana hii. Huwezi kuipata hiyo.
Bei gani? Basi bora lakini afadhali wewe bwana mwenye mke bwana kuliko yule mzee mwenzetu yule nani mzee.
Si watu wazima. Si watu wa
Ah. Mzee mwenzake yule hapo. Mzee mwenzake yule unamwelewaga yule. Yaani umri huu kweli mpaka leo asioe. Mjomba.
Usiingize mambo ya mtu mwingine bwana.
Sema mambo, si rafiki yako wa dhati huyu.
Nina mawazo yangu.
Mawazo gani jamani?
Nitafuata mtu mpuuzi bwana. Mpuuzi wake yeye, usiniulize. Basi.
Wewe rafiki yako wa dhati amekuwa mpuuzi.
Shoti cut.
Ndio tukati.
Yaani ujue ndio maana mimi tangu nitoke Mwanza, baba na mama walinishauri, mwanangu, huwezi kwenda Dar es Salaam bila kuoa. Nikamwambia sasa mama, mimi sina mazingira, nafanyaje? Mama akafanya mazingira na baba wakanipatia ng'ombe, nikaenda nikaoa. Japo nilibadilishwa na kanani, kama mnavyojua mke wangu anaitwa Ashura, mimi kipindi hicho naitwa Devi, nikabadilisha jina, wakaniita Ngosha kwa sababu Ngosha haijulikani ni Msukuma, ni Mnyakyusa au ni Mmasai.
Sasa wewe bwana mdogo. Bwana mdogo. Bwana mdogo utajifundisha lini Kiswahili? Ah, bwana mdogo utajifundisha lini Kiswahili?
Hapa naongea lugha gani?
Endeleeni bwana.
Naona sasa wazee walivyokuwa na dharau.
Malizia bwana mada yako ya msingi.
Sisi Wasukuma wanatudharau mjini kwamba hatujui Kiswahili. Hichi ninachoongea ni nini?
Ongea mada yako kuhusu ng'ombe na kuoa.
Ni Kimasai?
Usiwe kama mzee Senga. Oho, mwenyewe yule pale sasa hiyo mada ya kuoa hiyo iache sasa. Tuongelee mambo mengine sisi na sisi tunamsnitch.
Unamwogopea nini? Kama mtu hajatimiza malengo ya ndoa aambiwe.
Unamwogopa nini?
Sasa msiniingize mimi.
Bwana rafiki yako sinichi na wewe.
Tusikuingize vipi na wewe mzee mwenzio
Aongee naye
Sasa
mwambie.
mtamuongee naye mtu mwenzake.
utamuogopaje mtu aisee wakati hajaoa unashindwa kumwambia kweli, unamuogopa mtu wa nini?
Sitaki ukorofi na huyo.
Ataongea na mzee mwenzake.
Mwelekeze mzee mwenzio.
Mwelekeze.
Yule ni mzee mwenzio, mwelekeze.
Ongea naye.
Sasa hizi wa jamani.
Salama salama.
Vijana uko na mwenzangu we nani nini nasema?
Mzee.
Nataka tushikane.
Hapa tunaongea stori za maana. Tunaongea stori za kiutu uzima.
Kwani mimi sio wa maana? Mimi sio mtu mzima eh?
Bwana nenda kacheza na watoto wenzako kule bwana. Kacheza na watoto wenzako hapo tunaongea vitu vya maana, utaelewa nini? Tunaongea mambo ya ndoa.
Nikacheze na
Watoto wenzako, sisi tunaongea mambo ya ndoa, wewe unafanya nini? Utasaidia nini? Utachangia mada gani? Utaeleweka nini? Tutaongea jinsi ya kumtunza mke, wewe unaelewa jinsi ya kumtunza mke?
mwemwe wa jameni, mara hii tuanze kunyasa nyasa na tena mimi unakosa nizamu ni heshima.
Wewe jamani kitu gani bwana?
Yaani mzee, umri wako sio wa kukaa bila mke. Yaani tunaomba tu sasa hivi muda huu uondoke tu hapa tuongee masuala yetu ya kikubwa. Tumevumilia, tumechoka sasa. Kila siku tunakurekebisha urekebishike.
Wewe utachangia mada gani? Maskani kama hii utachangia mada gani? Eh. Bwana wewe kama vipi chukua mzee mwenzako
Aisee mkosi.
Kwana wewe unasajilia mimi kunikosea heshima
ondoka naye bwana.
Sihusiki, sihusiki.
mimi?
Sihusiki.
Hapo ndio kwa kusnitch hapo uko pa huko.
Wewe.
Mzee mwenzangu si nini na nini?
Aoi, yaani hana mke, hana jiko, sasa sijui unapikiaga
Anakuja hapa anajifanya. Wewe simwambie. Wewe mwambie.
Ah, sikiliza basi niseme ukweli.
nini?
Mtu kama mjinga mjinga.
Heshima kama ni mtu mpaka hata kama na miaka mingi. Leo naitwa mtoto nikacheze na watoto wenzangu nikaongea na watoto, ninyi watu wazima.
Mtu mzima ndoa.
Tuko ndoani. Tuko ndoani.
Kama ni nyinyi mnataka nioe mke, mnataka nioe mwanamke. Maana vitu viwili tofauti, anayenifaa kuishi naye au maadamu mwanamke.
Mwanamke msichana yoyote. Wewe unataka uniambie umri huu wote hujapata mtu anayekufaa kuishi naye?
Kwa nifanye kesi na kekundu kwao.
Wewe unashindana na watoto, shamba uondoke. Umetaka watoto mwenyewe. Nenda kama moja huo.
Yaani mpaka mtu anatoka Tanga, mtu anatoka Tanga anavaa lenzi mbonyewe ya mke wake.
Usishindane na watoto, wewe si nenda tu. Nenda bwana mkubwa.
Lenzi mbinuko.
Haya.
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 Wewe upo tu.
Haya.
Nenda.
Chomoka bwana. Au domo
Sifanya haraka.
domo zege.
Wewe mbaidi.
Domo zege ro. Wewe umri wote. Mzima ovyo yo.
Unazidiwa hadi na mkosi katoka kwao huko Tanga utankani.
Halo, dada, jamani. We, nani? Dada, samahani. Habari za kazi. Habari za kazi dada. Mambo vipi? Yaani Nisikucheleweshe sana, yani nilikuwa nasema hivi, yani wewe ulivyo, yani hivi mimi nimekukubali yani. Sasa sitaki kukufanyia mambo ya siku hizi ya uhuni uhuni. Mimi ni mtu mzima na heshima, eh? Nataka mimi na wewe kama itawezekana, nakuona siku nyingi, lakini yani nashindwa tu kupata nafasi. Lengo langu bana, mimi nataka nikuoe, yani tufunge ndoa mimi na wewe, sawa? Nataka kufunga ndoa na wewe yani kwa heshima, nikajitambulishe kwenu na kwetu wakutambue, eh? Sawa? Kwa ndio hivyo, yani kwa heshima nataka wazazi wako wanitambue vizuri, yani sitaki uhuni uhuni. Kama siku hizi vijana akiona mtoto mzuri namna hiyo, kwa mfano nianzie wapi kukuletea mzaha wewe? Naona hata wale naona shemeji zako wanafurahi. Kitu kama wewe na wakinitajia nitaleta washenga nini, yani kila kitu narekebisha. Uongo uongo kweli.
Malizia mwanga wa mtaa ule anakaa kule. Na bibi mchawi anakaa mtaa tatu huko.
Anaulizia wachawi.
Unarudia na wanga sasa hivi, unakuwa mwanga.
Aisee mzee na wewe.
Hey!
Baba.
Jana mausu. Jana unakunseka nani?
Watafuta wachawi.
Kwenda tena. Kafuru Frequency.
Unaelekezwa wachawi jamani.
Aisee mzee umeipata.
Toka kwenda tena.
Hii baba ulikuwa unataka kuanga.
Pata za mbali kama ni urafiki na ufariki.
Baba ulikuwa unataka kuanga.
Mpe tu bwana wewe.
Wapi? Sasa nyinyi mnajieleza. Na mwaga sana mnacheka mpaka mmeniharibia mimi timing.
Mbona unaulizia wachawi sasa? Ulikuwa unataka kuanga. Unaulizia wachawi kwa mwanamke.
Aisee mzee ulitegemea kuoa kama kuchota maji
Utawanga mwenyewe.
Sasa Senga.
vile.
Ndiwe.
Wewe.
Mzee kuoa sio gazeti.
Wewe. Wewe Senga. Wewe mtoto mtoto kama kashushwa, mtoto kama hajazaliwa, mtoto mtamu, mtoto mzuri, mtoto amewiva kama embe dodo. Hakukubaliwa kama mbebe. Jamani, sasa angekubali mgosi aliyovaa shimizi ya dada yake si ya mkewe kuliko kukubali wewe. Huyo aliyevaa nguo ya kike wewe.
Pedo.
Aliyevaa nguo ya kike na wewe mnafanana.
Inaitwa pedo.
Ah, sasa mzee nguo ya kike mbona nizalilisha tena isee? Tupo wanaume hapa inakuwaje mzee?
Pedo hiyo.
Samani
Ah.
Sio pedo.
mdogo wangu. Nawe naye bwana.
Watu wa Tanga wanavaaga tu hata shumizi, hawana shida.
Sasa wewe.
Yaani sasa
Aisee nimetoka Kisharobaro mimi unaniambia tena nguo ya kike.
Wewe bwana angetoka pangala umeoa lakini angekuwa rafiki yako Senga.
Wewe mzee vipi?
Ndio mnafanana.
Wewe mzee vipi? Hebu aisee, hebu angalia. Eh?
Senga na wewe ndio mko kwa marafiki.
Ah.
Wewe angalau umeoa lakini wewe anakufaa Senga.
Nenda mfuate rafiki yako kule.
Senga bwana. Kama kanywa pombe alivyokataliwa pale mbio zake. Yaani miguu kama mtoto aliyobemendwa.
yaani mtu eti yaani mzee babu mtu anatongoza eti mtu anamuuliza wachawi wako kule, anaenda kuanga.
We, aonekana hata alikopitia. Ha? Wewe kapitia wapi
Sasa mzee yule mzee anajua kuoa kama kuchota maji
Kali ya
jamani?
kumimina.
mwaka hii, kali ya mwaka hii.
Kweli mnyachuza yule ya.
Watu tumepata wanawake
Kuja tena maskani huku.
Yule ni mnyachuza ja.
tumeteseka. Watu tumeteseka.
Wewe mnyachuza. Wewe Senga.
Senga.
Wewe tuambia.